Luta, kuna kitu nataka kukwambia na ninaomba kitu hicho kiwe siri baina yangu mimi na wewe. Sitopenda, sitotaka mtu yoyote mwingine ajue. Sio, unanielewa?
Madam, unanitisha unavyosema siri mimi na wewe. Ni kitu gani hicho ma?
Sikutishi, ila nitakulipa.
Hakina madhara.
Hakina madhara, na kitu ambacho nataka unisaidie. Mimi nimezidiwa, ila nitakulipa pesa. Baada ya hapo, kila mtu atashika mambo yake. Nibaki kuwa bosi wako, ubaki kuwa kama mlinzi. Na ukikataa, nitamwambia mume wangu kuwa unanitaka. Hapo chaguo ni lako, ukubali au ukatae. Ukikataa, nitamwambia mume wangu kuwa unafanya nini? Unanitaka. Nakusikiliza.
Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga. Nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Gumbwa, kwa nini unamtaka huyu mtu tumfanyie haya yote?
Kwa sababu aliniumiza. Alinipa uchungu katika moyo wangu. Aliharibu furaha ya maisha yangu. Alinitapeli. Na yeye ndo sababu ya mama yangu kufariki.
Pole sana Gumbwa, ila tu nikuahidi kuwa nitaifanya hii kazi yako ipasavyo na nitahakikisha huyu mtu anawajibika kwa hichi alichokufanyia.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Kaka, kumbe bado hujatoka? Kaka Baisa, kwa ulikuwa umelala au?
Hamna. Kwani kuna shida gani?
Hakuna tatizo, ila wewe ndo unaonekana una tatizo.
Hamna. Mimi niko sawa.
Kaka, mimi ni mdogo wako. Usiponiambia mimi matatizo yako utamwambia nani?
Okay. Nimezingua na Latifa. Nimemzingua, kanizingua.
Mimi nitakusaidia, ila kwa sharti moja.
Sharti gani?
Nataka wewe uache kazi yako unayoifanya.
Kwa hiyo ndio sharti lako. Sihitaji msaada wako. Na usijihusishe kwenye hili. Sitaki uende kwa Latifa.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Ruta, nakupa hiyo pesa, lakini nitakuongezea pesa nyingine. Kusema kweli umenifurahisha sana.
Nisikilize madam, naomba uzingatie sana script. Kama ulivyosema mwanzoni, tuheshimiane kama bosi na mfanyakazi. Sitaki matatizo na mume wako. Nimefanya hii yote kwa sababu ya heshima yako. Naomba kingine kisiendelee. Mimi unajua wazi mtaani naishi na mtu. Sitaki matatizo na wewe. Na kuheshimu sana. Naomba uzingatie script madam. Sitaki matatizo. Sitaki matatizo. Uwe na siku njema. Nisamehe kwa usumbufu.
Rutamanu wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali, nakutaka usiniache tabani, nipe penzi nisimame, moyo wangu apone.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Hivi kakako anajikuta nani kwani? Hivi unajua kakako ana tabia mbaya sana. Maana tabia za kishenzi zote anazo yeye. Tapeli, mwizi, kibaka. Hivi unakubali kuishi na kaka kama yule?
Sabrina, ninajua, lakini nimejitahidi sana kuongea na kakaangu abadilike, lakini hataki kabisa kunielewa.
Yaani hujaongea naye. Yaani hujaongea naye kabisa, maana hata ungeongea naye angekuelewa. Kakako aache tabia hizo, tabia mbaya. Yaani kwanza ni maisha gani aliyochagua yeye? Ni mwanamke gani ambaye atakubali kukaa na huyu kakako?
Ni kweli Sabrina, ninatamani hata leo kakaangu abadilike, kwa sababu anayoyafanya najua anaumiza watu wengi sana, na watu wengi hapa mtaani wanamchukia, lakini sijui hata nifanyeje. Nimefikia hatua nimekata tamaa kabisa.
Anakuzalilisha. Binafsi mimi simpendi. Yaani simpendi kwa tabia zake kakako, simpendi. Hata tokea hapa nisikie simpendi. Sio maisha aliyochagua yeye. Ongea naye vizuri.
Sawa, nimekuelewa.
Alafu napika. Mbona sio kuna kitu kinanuka.
Hey, nilibandika maharage.
Sabrina!
Epi? Marafiki gani unaleta nyumbani hapa? Rafiki yako anatoka tu zangu chumbani nakuja sebuleni niangalie nani kinaendelea hapa sebuleni, nakuta rafiki yako ananiona anakuja ananikumbatia kishamba shamba. Ndio nini sasa? Eh? Unashinda marafiki wauni manake. Eh? Unataka kuwa muuni na wewe? Mimi nashangaa rafiki yako nakuja tu hapa sielewi hilo wala lile, nakuja kinanikumbatia sielewi. Ah, ndio nini sasa hivi? Umeanza kuwa muuni, si ndio? Umeanza kuwa muuni na kuuliza. Hawa marafiki zako wajinga jinga sasa kuona hapa nyumbani. Tena sasa kusikia marafiki wa ajabu ajabu kama hawa. Nakubadilikia, unanijua vizuri kabisa hivi. Nakubadilikia.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Yaani unajua Mungu kuna muda huo anaangalia vitu vya kufanya. Akaamua tuletee mtu kama wewe wa kutusaidia, maana ndoa hazitufai huko ndani. Yaani ungejua kinachonikuta ndani, unaona mwanamke kama gogo. Halipinduki, alichezekea mtoto unajua mashallah. Kwanza mupi. Oh, ala we. Mungu atupe nini mtaa huu?
Endeleeni kushikana. We mdada, unajielewa kweli? Unaamua kuchukua hadi wanaume za watu hivi? Au wengine uliokuwa nao hawakutosha hadi uchukue wanaume za watu? Mume wangu tena wa ndoa wa halali kweli?
Hivi wewe dada, umetumwa? Umekuja nyumbani kwangu unanipiga makelele wewe kama nani? Halafu mimi hapa mwenzako kama dukani tu. Mtu akija anataka huduma, anapewa huduma. Maswala kwanza kuangalia wanaume zote zinanusu nini? Mume wako umemweka alama huyo? Eh? Unakuja kwa shari, nini kitu gani? Kuja taratibu, ongea ueleweke. We vipi?
Wile, unaona huyu malaya wako anavyoniambia hapa eh? Umekosa nini kwangu? Kuna kitu gani nimekukosea Wile? Au unataka hadi unitoe roho yangu ndio ujue nakupenda Wile? Au ulikuwa unipendi unakaa na mimi basi tu? Wile, samahani kama nimekukosea. Kama kuna kitu chochote niliwahi kukosea, basi uniambie leo.
Wewe msikiliza. Hebu chukua takataka yako muondoke, sije nikakuharibu sura. Unaniita mimi malaya?
Samahani dadangu, kama kuna kitu chochote niliwahi kukosea, naomba unisamehe.
Malaya?
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Mimi hata sielewi siku ilitokeaje. Yaani mpaka leo sijui, yani sijui nilikutana na pepo, sijui ni nini, hata sielewi ndugu yangu.
Au wewe na kakaangu mnafahamiana pale mkoa mnanizuga?
Sasa ni kwamba kweli gani? Nafahamiana, ndio siku kwanza nakutana naye na tabia zake tu nasikia sikia matabia yake ya ajabu ajabu. Yaani ndio pale tumekutana face to face afu ndio kimetokea jambo hilo, hata sijui.
Sabrina, au unampenda kakaangu?
Kakako. Nimpende mimi? Hivi mnaangalia mara mbili mbili kweli? Mimi na haja kuwa na kakako. Eh? Au unaniangalia kwa uoga? Kakako msela, muhuni, tapeli.
Machafu yote anafanya yeye, afu mimi nimpende. Usinishushe brand kihivyo shoga yangu.
Sawa. Kwa sababu nilishangaa. Ulikuwa unamsema vibaya sana, ila naenda ndani narudi nakuta mmekumbatiana.
Yaani wewe kija kushangaza, mimi binafsi nilichokifanya sikijui. Yaani sijui, ni sijui ilitokea nini, hata sielewi ndugu yangu. Mpaka leo hata siamini kilichotokea.
Sawa. Mimi sina la kusema. Ila hiyo hali yako bado inanishangaza na inanifanya naendelea kujiuliza sana maswali. Aya, karibu basi nyumbani. Unakuja lini tena?
Mimi kwenu tena awe samani. Sisubutu. We.
Sawa Sabrina, mimi ngoja nikuache.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kuni.
Ah, mshafika? Hapo mliposimama hapo kuna kibao cha njano. Katisheni hapo kwenye hiyo barabara. Njooni moja kwa moja hapa mtakuta kuna nyumba imeandikwa namba 1 nyeupe hivi. Hapo hapo. Ah, fanye basi haraka maana hizo shoti zinasumbua sana. Toka jana usiku shoti zilikuwa zinasumbua sana. Aya.
Habari za saizi?
Salama.
Ah, si ndo mafundi wa umeme ambao umetupigia simu muda sio mrefu.
Ah, kumbe ndo nyie.
Ndio, ndio.
Karibuni sana maana da toka jana usiku shoti zilikuwa zinasumbua sana.
Ah, basi hamna shida. Tatizo lako limeisha.
Haya, karibuni ndani.
Ehe, binti. Kwani hapa kuna shida gani?
Hapa shida kubwa ni pale kwenye nguzo pale. Kulikuwa kuna piga shoti na ndani kwenye main switch kulikuwa kunatoa moshi. Sasa sijajua shida nini.
Ah, kwenye nguzo pale. Sawa sawa. Main switch inatoa moshi. Hamna shida. Kuna kifaa kinaitwa test tube holder. Una duka karibu hapa?
Lipo hapo.
Basi naomba ukatununulie hicho kifaa. Na tunaweza kuendelea kufanya kazi?
Ingia tu ndani, haina shida.
Tuko huru. Sawa sawa. Nenda basi kanunue. Ndugu wangu, toa nanili hapo, toa blender, toa grill, toa na landa hapo. Twende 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 twende.
Hello? Nini? Hamjafika? Yesu ndio ameniagiza kifaa mimi hapa nikachukua dukani. Hamjafika vipi? Kwa hiyo ina maana nyie wao walikuwa hapa nyumbani sio? Hebu ngoja kwanza. TV, redio mama, na hela za watu za makulipa mafundi. Mungu wangu we, nitakueleza nini mamangu?
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Salma, nimekuita hapa nataka nijue kitu kimoja. Mbona sasa hivi umebadilika sana kuhusu mambo ya chakula man? Unajua mwenzako unakaa sana juani. Jitahidi kunishia chakula.
Nimebadilika, nimekuwa mwekundu. Sijaivisha, nipo napika. Nitakuletea chakula ambacho sijaivisha, sijamaliza kupika, nakuleteaje?
Mbona unafoka sana kama wewe ndo mama mwenye nyumba hapa ndani man? Unajiona wewe boss lady humu ndani haya?
Tulia, chakula kitakapoiva nitakuita. Wewe haraka ya nini?
Ah, acha hizo mama.
Salma, yaani unaacha kazi huku ndani, unatoka unaenda kuongea na mlinzi. Hivi hicho kichwa chako kina akili kweli wewe? Eh? Hicho ndio kilichokuleta humu ndani? Mlikuwa mnazungumza nini? Umeanza umalaya, si ndio eh?
Hapana dada.
Hapana dada nini? Kazi na kushinda?
Aliniita kwa sababu kuniuliza kuhusu chakula.
Anakuuliza kuhusu chakula ndio muitane getini? Eh? Na kuuliza kazi imekushinda? Hapa kwangu umefuata wanaume? Wewe binti, jiangalie sana. Pita ndani.
Dada, lakini samahani.
Pita ndani kaendelea na kazi, sitaki maelezo yako. Alafu huyo Luta. Luta, ni kitu gani kinaendelea kati yako na Salma?
Amina Salma, hamna kitu chochote kinachoendelea man.
Kwa hiyo umeanza kutembea na mfanyakazi wangu, si ndio?
Madam, hapa tulikuwa tunaongea tu vitu vya kawaida kabisa man.
Mbona siwaelewi? Unatembea na Salma, Luta?
Madam, sina issue naye yoyote man. Hem, naomba unielewe man. Nilikuwa namueleza kuhusu issue ya chakula. Sina issue yoyote mimi na yeye.
Chakula? Chakula vile mlivyokuwa mnaongea Luta, au unaona mimi ni mtoto mdogo?
Madam, mbona kama vile unaanza sasa kunipelekesha sana man. Hai, unaanza kunipanda kichwani, si ndio man? Mimi nakwambia wazi madam, mimi nilikuwepo hapa naongea naye kuhusu issue ya chakula man. Sina mpango naye wowote man. Mbona kama vile unaanza kunizoea vibaya sana man? Sina mpango wowote mimi nakwambia na huyo Salma man. Au unazidi kunipandishia. Shida yako nini madam? Ha? Mbona kama unakuja lesi sana upande wangu man? Hai. Unataka nini mana?
Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyo moyo, maisha yananibana.
Mimi nakupenda Luta.
Ha?
Nimekaa kwa geti, kazi natunza riziki, lakini moyo wangu unayumbishwa na dhiki. Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga. Nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali, nakutaka usiniache tabani. Nipe penzi nisimame, moyo wangu apone. Nyumbani mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni. Nampenda kweli au ni jukumu? Macho yangu yanatazama mbali. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali, nakutaka usiniache tabani. Nipe penzi nisimame, moyo wangu apone.
Sema nipe hela ya matibabu. Baisa kateta, usinihangaike. Mama wagungwa kalazwa kilia, kesho yake mama ameondoka. Baisa umenichezea, mama kafa kwa mateso, pesa yangu umekula, nitaweka kisasi chako. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagwa, bosi hanijali, nakutaka usiniache tabani, nipe penzi nisimame, moyo wangu apone. Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbo anatafuta kisasi, Baisa hana huruma, mwisho wa yote nenda wapi?
Machozi ya machozi ya hisia mateso na maumivu ya mapenzi na maisha. Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba, kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi. Nimebaki na majeraha yasiyopona. Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya dunia. Nilimpenda akanisaliti, nikaamini, nikadanganywa. Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyomoyo, maisha yananibana, mapenzi yamenishinda, nitaishije? E Mungu niokoe, machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyomoyo, nimebeba maumivu, nimelemewa na shida, nisamehe, dunia inanitesa. Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu kama mzigo mgongoni, siwezi kubeba. Nilitafuta njia za kutoka gizani, nikapambana na maisha kwa kila hali, lakini kila kona ni vikwazo na chuki. Ni wapi nitaenda kupata amani? Niliamini pesa zingebadili maisha, lakini dhiki bado